Mwanamke kwa mwanamke wanaweza kupigiana kelele masaa 2, hawapigani, ni kila mmoja tu, hawapigani ngumi. Wanaume dakika 3 ni nyingi. Uongo basi? Yaani wanaume wakianza kwa sababu hawawezi kwenye kelele. Lakini mama anaingia ndani, anatoka. Ndio maana wanasaikolojia wanasema ili mwanamke aishi miaka mingi, mruhusu aongee sana. Yaani ukiona mke wako ana shout, wewe moyoni shukuru Mungu. Useme Baba nakushukuru kwa sababu anaongeza miaka ya kuishi. Atanilelea watoto kwa muda mrefu. Usimwambie shut up. Hey, ukisema shut up, haumshut up yeye, una shut up miaka yake ya kuishi. Kwa ndio maana mama hata kipanda kwenye makochi, wewe moyoni tu sema asante Yesu. Endelea. Endelea ili uishi maisha marefu. Kwa hiyo kama uko kimya, uko kimya, najua unanitukana kimoyo moyo.